Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Magufuli, Rais wa awamu ya tano, Mheshimiwa Makamu wa Rais mama yangu mpendwa Samia Hassan Suluhu, Mheshimiwa Waziri Mkuu kaka yetu Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Michezo ndugu yangu Shonza, Rais wetu wa TFF, mwenyekiti wetu na mzee wetu Tenga, kamati ninayoiongoza na wachezaji ambao wametupa heshima kubwa katika taifa letu. Mheshimiwa Rais, leo ni siku ngumu kidogo kusema, na tunatafakari maneno mazuri ya kumsimulia Mungu kwa wema aliyotutendea mpaka tunaishiwa. Tunaishiwa kwa sababu kazi haikuwa rahisi kama ambavyo ndugu zangu walionitangulia wamesema. Na kwa kweli Mheshimiwa Rais, katika kipindi ambacho nimepewa kuwa mwenyekiti wa kamati ya ushindi, alafu una timu, una mechi moja tu. Alafu sio tu mechi hiyo, ni kwamba mechi hiyo pia inategemea na mechi nyingine. Haikuwa rahisi, kazi rahisi. Kazi ambayo nilipopata nafasi ya kuwa mwenyekiti nikawa nauliza sasa tunaendaje? Akasema ndio mzigo ulionao. Na nakumbuka Mheshimiwa Rais wa TFF alikuja ofisini akaniambia, Mheshimiwa Makonda, tusaidie katika hili. Namuuliza, mbona tulienda mahala tukatoa draw, tukaenda mahala tukapigwa, tukaenda mahala, mbona kama vile mmekuja kuniletea hili dude ni za menalo. Akasema hapana, nina imani ndani yako utaweza kutusaidia. Na baada pale sijawahi kusema popote pale Mheshimiwa Rais, lakini naomba uniruhusu leo niseme, wewe ukaniambia nimesikia ya kwamba unaongoza kamati ya kusaidia Taifa Stars ishinde. Sasa nakuagiza ufanye mambo makubwa matatu. La kwanza, hakikisha Taifa Stars inakuwa ni timu ya Watanzania wote. Isiwe timu ya Wanasimba, isiwe timu ya Wanayanga, isiwe timu ya Lipuli. Nataka Taifa Stars iwe ni timu ya Watanzania wote. La pili, ukaniambia mambo ya Watanzania kutokuisema vizuri taifa lao na kushabikia mambo ya mataifa mengine, huo sio uzalendo. Ukanielekeza ya kwamba hakikisha unawaunganisha Watanzania wote regardless ya dini zao, kabila zao, vilabu vya mipira wanavyotoka, lakini pia hata itikadi za vyama. Nataka nisikie Watanzania wote wamekuwa wamoja, kuwa pamoja na timu ya Taifa Stars. La tatu ukaniambia, ninasikia kuna kauli mbiu mnasema mchezaji namba 12. Hakikisha uwanja wa Taifa Stars unajaa. Kwa heshima kipekee Mheshimiwa Rais, sina sababu ya kutamka kwa maneno, lakini mambo yote matatu ulionielekeza na kuniagiza nimeyatimiza. Na hili likupe ujasiri tu ya kwamba vijana ukituamini tunaweza, na hakika tumekupa heshima unayostahili. La pili, Mheshimiwa Rais, nishukuru sana kamati, maana ya wajumbe niliokuwa nao. Sijawahi kufanya nao kazi hata mmoja, lakini nilipopewa nikakaa nao na tumefanya kila aina ya mikakati. Na kwa heshima yako Mheshimiwa Rais, naomba tu angalau wasimame waone wajumbe wa kamati ambao nilikuwa naiongoza. Tunaye katibu ambaye ni Helsi, ambaye ni engineer, lakini pia nilitengeneza kamati ndogo ndogo, Haji na Jerry Muro, nikawaambia nyinyi kazi yenu ni hamasa, kwa hiyo mnapokwama mimi nipo. Lakini pia kakaangu Faruku nikamwambia tunahitaji fedha, kwa lazima tutengeneze mambo yetu yaende vizuri. Sasa kuna kamati moja Mheshimiwa Rais, kwa heshima ya utukufu wa Ikulu siwezi kuitaja, lakini na watu na kaka yangu hapo Filimoni na ndugu yangu hapo na Solo wapo wamefanya kazi kubwa sana. Lakini pia tulikuwa na head wa content, kwa sababu tulitaka pia aina ya ujumbe tunaotuma kwa Tanzania, Watanzania wote wauone aina ya ujumbe moja.
Naomba kumtambua ndugu yangu Patrick ambaye alikuwa na head ana lead ile delegation ya kitengo kile cha head of content. Naomba mkae ndugu zangu. Tumebahatika kwenye kamati yetu, Mheshimiwa Rais wa TFF alitupa mwanamke mmoja tu kipekee, naomba asimame, dada yangu Mapunda. Huyu tumekuwa naye na amefanya kazi kubwa, na yeye nilimkabidhi swala la logistics kuhakikisha kwamba mambo yote ya utaratibu, tukapaki magari yetu Serena, watu walionunua tiketi za platinum wanakuja pale, tunaondoka na makosta. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, kama ungeona mipango na mikakati tuliokuwa nayo ungefikiri tuna uzoefu wa miaka zaidi ya 50, lakini ni baraka ambazo Mungu ametupa chini ya uongozi wa kwako. La mwisho Mheshimiwa Rais, najua ya kwamba sasa taifa tumekuwa wamoja, tumekubali kuiunga mkono Taifa Star. Ombi langu mbele yako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kaka yangu Mheshimiwa Waziri Mkuu na kiongozi mwenzangu Naibu Waziri wa Michezo, naomba Watanzania, moyo tuliouonyesha kwa Taifa Star ndio moyo tuendelee nao wa kulipenda taifa letu na kubaki kwa wazalendo. Tukiwa wamoja katika taifa hili hakuna kinachoweza kutushinda. Wasukuma wanasema we become unstoppable, hakuna wa kutuzuia. Wasukuma wanaendelea kusema we become unshakable, hakuna taifa la kututikisa. Na maneno haya Mheshimiwa Rais, naomba wayachukue Watanzania kama sehemu ya utajiri tuliokuwa nao. Leo hii Mheshimiwa Rais, mkoa wetu utaenda kuhosti mashindano ya AFCON Under 17. Mashindano hayo yatafanyika ndani ya mkoa wetu, na wengi hawafahamu, wanafikiri labda tunapenda tu michezo kwa sababu tu ya kufurahi, lakini michezo ni pesa. Na kwa utajiri tulikuwa nao wa utalii, tunaamini mashindano haya ya AFCON Under 17 yatafungua milango ya kuitangaza Tanzania duniani kote, na kila anayekuja anakuja kuacha pesa. Najua hoteli tumeshaanza kuongea nazo, najua tayari kuna watu wa daladala, bajaji watakaonufaika na tipu za watu kwenda uwanjani kurudi, zote hizo ni pesa. Na hii ni fursa ambayo Mheshimiwa Rais unazidi kuitengeneza katika sekta ya michezo. Jana wakati tuko uwanjani pale, nilishangaa kuona umati wa watu walioko nje ni wengi kuliko watu walioko ndani. Nikawa natafakari, hivi nikiwa na ushawishi kweli nitafanikiwa kumshawishi Mheshimiwa Rais tuitenge angalau Kigamboni hata heka 50? Alafu hatukatai Dodoma Mheshimiwa Rais kupata ule uwanja, ila huko mbele ya safari ukitufikiria utupige hata uwanja wa 150,000 ili kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa na viwanja vingi vingi vingi. Lakini mwisho kabisa nimshukuru sana balozi wa nchi za Uarabu. Nilikutana naye nikamweleza umenipa jukumu la kusimamia michezo kwenye mkoa, na nikamwambia tuna changamoto ya viwanja vya basketball. Mheshimiwa Rais, naomba tukuambia kwa heshima yako na heshima ya taifa hili, balozi wa nchi za Uarabuni alikubali kutujengea uwanja wa basketball, na sasa nimeshawaambia viongozi wa basketball wanatengeneza design ambao ndani yake mabondia hawa watapata uwezo wa kucheza bila kuingia kwenye vumbi lolote lile. Ndani yake watu wa netball watacheza, volleyball watacheza, kuna michezo zaidi ya 6 itakayofanyika ndani ya ule uwanja, ambao kwa makadirio tunatengeneza uwanja ambao utakao ni ndoo wenye uwezo wa kubeba watu wasiopungua 2000. Hata usiku wa manane watacheza ili kutimiza ndoto uliotupatia ya Dar es Salaam kuwa ni jiji la kibiashara, lakini mwisho yote Watanzania wanapata burudani. Mheshimiwa Rais, naomba radhi kwa tukio la jana, watu wamelewa sana, na nina uhakika kuna uwezekano watu hata hawajafika maofisini. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuomba radhi mabosi wote walioko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Hali ilikuwa sio hali, lakini nakuahidi sitarudia tena hiki kitendo cha nusu bei, Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, kabla hatujakwenda kwenye salamu za mwisho mwisho, naomba utambue uwepo wa Katibu Mkuu Ikulu Dr. Moses Kusiluka. Mheshimiwa Rais, baada ya hapo sasa naomba nimkaribishe Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Juliana Shonza kwa salamu fupi na ataongoza itifaki baada ya hapo. Jamaa akivaa suti unamwona mdogo, akiwa ulingoni bwana anakuwa mnene kweli.
Asalamu alaykum. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Nashukuru serikali yangu, Mheshimiwa Rais, kuona ukubwa wa thamani tuliokuwa nayo wana michezo kutoka kuanzia ngumi mpaka kwenye mpira. Nilikuwa nikiomba Mungu sana katika ushindi wangu na taifa langu pia katika michuano yao wafanye kama ambavyo nimefanya au zaidi. Nikawa naota kama ingekuwa kuna uwezekano wa kwamba mpira unaisha knockout washinde raundi ya kwanza, lakini haikuwa hivyo. Nashukuru sana. Nashukuru sana Watanzania kwa kunipongeza. Nashukuru sana SportPesa wadhamini wangu. Nashukuru sana sapoti ya Mheshimiwa Makonda kwa vijana wa aina yote ambao wamewahi kuwasaidia, endapo na mimi najua nitakuwa ni mmoja ambao nitapata msaada wake kwa sababu amenijua sasa. Nishukuru kamati ya ngumi, Mr. Joy Ania ambaye anasimamia kamati yetu ya ngumi vizuri. Nishukuru asante sana. Mheshimiwa Rais, tuna dhamana kubwa sana zaidi ya inavyofahamika michezo, kwa sababu wewe ndio mfano wa kuigwa kwetu. Tunakutumia wewe kama kioo cha sisi kufanya vizuri zaidi, kutokana tunapata sifa zako mbali sana. Tunaomba ututazame kwa jicho la tatu, ufungue macho yako uone kama Tanzania inaweza ikatengeneza Mwakinyo na Taifa Stars ya mwaka 2050 kwa Magufuli anayefuata badala yako. Nashukuru sana kwa uwepo wenu wote, nashukuru sana kwa Tanzania ambao wanatuangalia live, nashukuru sana uwepo wenu viongozi, asanteni sana.